Sawa bana, leo tuko na Juma Omari, jol master.
Yeah.
Sawa bana, Juma, tabia gani hutaki watoto wako waje kutoka kwako?
Ah.
Tabia moja tu.
Tabia? Ayo, wanasema. Nini? Madem.
Unapenda mademu? Ila leo tumepatikana. Sawa bana, mademu kwa hiyo fresh.
Yaani sio kwamba wapende kabisa, yani unajua ile kawaida.
Okay. Tabia ambayo huwezi kuacha hata kama utaoa.
Madem.
Sawa, anaitwa Juma Omari, jol master. Okay, Juma lina hilabu ngapi?
Juma. Eh?
Hilabu. Si nisome hizo darasa la kwanza kule.
Moja.
Moja tu. Sawa, haina shida, sawa.
Nimekosa nimepata.
Tumekubamba. Na hivi kwenu ni wangapi Jo?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Mtoto wa kwanza kuzaliwa anaitwaje?
Kifungua mimba.
Na wa mwisho.
Kitinda mimba.
Kwa hiyo umetubamba.
Mimi na muda.
Kweli?
Kweli na uhakika. Na uhakika vizuri.
Haya bwana, kirefu cha BASATA.
Baraza la Sanaa Tanzania.
Baraza la Sanaa Hivi Mwakyembe ni naibu waziri wa nini?
Tanzania. Naibu waziri Mwakyembe. Na Mwakyembe ni waziri wa sanaa, michezo na mambo hayo. Mambo yetu.
Mambo gani?
Si mambo ya sanaa.
Serikali ina mihimili mingapi?
Miwili.
Ambayo ni
Wananchi.
Bado mmoja.
Hapo nimekosea. Mmenibamba.
Wananchi bado mmoja sasa.
Mihimili? Sijui mwana.
Weka mic vizuri.
Sijui.
Kwa hiyo
mmenibamba.
Sawa. Hivi nani ana mamlaka makubwa kati ya mkuu wa mkoa wa Dar na commissioner region wa mkoa?
Ana majukumu.
Yaani mkuu wa mkoa wa Dar au RPC wa mkoa, nani ana mamlaka makubwa?
Mkuu wa mkoa.
Ndio ana mamlaka makubwa.
RPC bana.
Na Jo unachekesha sana, watu wanajua unachekesha. Na kuna ile nao wanasema usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa, wanamaanisha nini?
Usinisifie, yani yani usinisifie, yani si niseme kama unafiki fulani, yani usininafikie, yani kwamba ile
Kumpaka mafuta mtu mgongo wa chupa ni unafiki.
Yani kama yani ile yani ile unajua?
Okay.
Au nimekosea?
Hamna, sijui.
Nimepata sema ni mbona kwenye kunibamba mnanibamba na unaniambia?
Umekosea kidogo, lakini kama ulikuwa unakuja hivi.
Yani ni hivyo hivyo. Hebu wewe nipe jibu lako tuunganishe.
Kumpa mtu sifa ambazo hastahili.
Yes. Umeona sababu?
Kwa ni unafiki.
Ni unafiki.
Okay.
Yani kwa lugha ambayo ya lugha yenye ya tofauti.
namna fulani Sawa. Hivi John Pombe Magufuli ni rais wa awamu ya ngapi?
John Pombe John Pombe John, ngoja kwanza jamani.
Magufuli.
Hebu unajua ngoja kwanza.
Iweke poa.
Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, si ndio? Ni rais
wa awamu ya ngapi?
Ni rais wa awamu ya 5.
Ya 5.
Yeah.
Benjamin Mkapa alikuwa rais wa awamu ya ngapi?
Rais wa awamu ya 3.
Kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani?
Mwaka 1995 mpaka 2005. Sema kama nimekosea.
Umetubamba. Sawa, kuna maswali yamebaki machache. Kirefu cha JWTZ.
Bwana mbona ndio napenda sana. JWTZ. JWTZ. Jeshi la Wananchi Tanzania.
J
WTZ. Jeshi la Wananchi Tanzania.
Sehemu ya bahari ambayo imechongoka na kuingia nchi kavu pa inaitwaje?
Sehemu?
Sehemu ya bahari iliyochongoka na kuingia nchi kavu.
Sehemu ya bahari iliyochongoka.
Au tukuwekee na uchague. Rasi.
Rasi?
Peninsula. Unakumbuka lakini au tumekupoteza huko?
Mimi jogi mimi sio mzuri sana.
Sawa bana, Joe Master Juma tumepiga naye story sana. Una chochote cha kushare na sisi kabla hatujakuaga?
Chochote cha kushare na nyinyi kwanza ni kuambia jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu turudi bana kwenye mambo yetu bana. Hebu toka bana kwenye utangazaji bana, tuambie watu waje kwenye show yetu bana.
Show yetu.
Bana, wewe si comedian bana.
Kumbe unanifahamu. Sawa, Juma Omari kama kawaida anaitwa Kipotoshi Udamani Ba Queen Show Pam Shodan. Hicho Kifilipino, usikae kizembe, pambana uvimbe.
Hapo hivi viatu mbona kama vya koi?
Amna, hivi ninunua baada ya show ya mwisho ya Chakatu. Vya koi viko huko.
Sio kama ndo alikupa.
Amna, hela ninazo siku hizi.
Sio.
Umeona natumia simu gani?
Kipotoshi. Unaona bana.
Ona.
Ni nini?
Management hapo imehusika.
Huawei. Sawa, twende kazi. Kawaleti.
Kwa hiyo umeweka wapi wallet? Sawa bana, itabidi tunaagana na Joe Master, tumepiga naye story vizuri, maswali amejibu, mengine amekosa, amejibu mengi, kwa hiyo hajafikia kile kiwango ambacho tumeweka.
Lakini nimefanikiwa.
Kwa asilimia kubwa umejitahidi.
Kubwa. Asilimia kama ngapi nipi?
Asilimia 45.
Bwana wewe.
Sawa bana, tumemalizana na Joe Master hapa, endelea kutufuatilia kwenye peji zetu, tutakumetisha zaidi. Mimi naitwa Kipotoshi kama kawaida, usikae kizembe, pambana uvimbe. Bora uzee kuliko uzembe. Tukutane kwenye show nyingine. Ujinga ni kumpeleka dem guest alafu namwambia jisikie huko nyumbani.
Hebu yani kulikuwa kuna haja gani afanye hivi?
Swaga.
Yani ni swaga fulani.
Kama wewe unampata mauno kwenye show.
Yani hiyo kuonesha kwamba umefunga vizuri.
Yani kwamba huku pande na huku.
Kuna nini kama kawaida?
Usikae kizembe. Usikae kizembe. Kama kawaida.
Sio kawaida.
Sasa swaga, si unajua mjini.
Kawaida. Watu wa Mbeya mna shida. Jamani, usikae kizembe, kaa kama kawaida.
Hapa mimi sipendi.
So issue. Leo sifungue kipindi. Hivi medula oblongata inapatikana wapi?
Wewe mshikaji mimi simjui rafiki yangu.
Woza. Usoka kushow Bob Cat na nyuma kamera ni Jishome.